Tumsifu Yesu Kristo. Basi nichukue nafasi hii niwashukuru wana kigango cha Kitasengwa kwa wazo hili la kujenga nyumba ya katekista. Kule chini kanisani kuna nyumba, lakini nyumba ile si rafiki sana kwa sababu ipo mbali na makazi ya watu. Kanisa letu liko mbali na makazi ya watu. Hivi kama hatujengi kitu kingine, labda kujenga chekechea au kitu kingine, ile nyumba mtu atakayekaa kule anajikuta amekaa peke yake porini. Kwa hiyo ndio maana ninawashukuru kwa wazo hili la kujenga nyumba hapa ya katekista. Pia katekista wetu anatoka mbali, yaani anafanya huduma akitokea kijiji kimoja kinaitwa Magunguli. Kwa hiyo kila siku Jumamosi anakuja hapa na Jumapili anafanya huduma, Jumatatu anarudi, na ni mama. Ingekuwa baba unaweza kusema unavumilia kidogo, lakini ni mama. Nilipotaka kumhamisha wakasema si huyo usimhamishe, tunataka huyo huyo. Basi kwa sababu hiyo basi ninawashukuru kwa wazo na juhudi hiyo. Naomba sasa tuambie nini katekista mwenyewe yuko hapo sasa.
Katekista asogee huku, katekista Kitasengwa. Katekista Kitasengwa.
Ameenda nani? Nilikuwa naenda Magunguli. Huyo ndio katekista anayehudumu kwenye kigango hiki cha Kitasengwa akitokea Magunguli. Basi naomba sasa niruhusu nifungue kusudi tuendelee na safari. Ninafanyaje sasa? Cha kufanya hapa nini? Aha.
Basi baba paroko amepewa nafasi ya kufungua. Anapofungua akimaliza atapiga vigelegele vingi sana. Lakini sasa taomba kusomewa haya maandishi anasema nini.
Kimeandikwa jiwe la msingi limewekwa siku ya Idi ya Msalaba na Baba Paroko Romulo Mkongwa tarehe 2 mwezi wa 6 2023.
Makofi kwa ajili ya hilo.
Basi hii kazi iishe, tuwasiliane, tufanye linalowezekana kazi iishe na nyumba ianze kutumika, kwa sababu tunaweza tukaweka jiwe la msingi tukaishia na jiwe la msingi. Kwa tunashuhudia, unaona limewekwa jiwe la msingi, jiwe la msingi limewekwa, linawekwa baba ile haiishi. Kwa hiyo jamani, tufanye linalowezekana jengo hili liishe. Wakati mwingine mnapofanya zamu mnaniita na mimi nakuja huku tufanye na mimi nifanye kazi hapa hapa ya kusogeza wala matofali. Unafikiri nitasogeza kweli? Basi mimi nawashukuru sana kwa mwamko huu na kwa wazo hili. Naomba sasa tuendelee na safari. Naomba ni jengo la vyumba vingapi sijui?
Nyumba hii ina vyumba vinne, lakini pia ina choo ndani. Ndio mpango wangu tumefanya kujenga hapa. Majengo limekuwa kubwa kiasi hiki. Kwa tutakuwa tuna vyumba vinne vya kulala na sebule, lakini pia na choo kinakuwa ndani pamoja na bafu.
Asante sana, nashukuru. Basi Mungu awabariki sana kwa wazo hilo na kwa kazi hiyo. Nasisitiza tena, tuwasiliane tulimalize hili jengo, tuwasiliane tulimalize hili jengo kusudi humu. Wakati mwingine unamwonea huruma, hasa wakati wa mvua. Wakati wa mvua ni shida kweli kweli, na mara nyingi unakuta wengine amemaliza shughuli jioni na anatumia baskeli, anakimbia na baskeli kutoka hapa. Hapo siku nyingine nani mkasi katika, nikasikia ameburuzika usoni, nikasema hii sasa shughuli na hiyo inaumiza na inauma. Naomba basi halmashauri ya wilaya mtusaidie tuwaze namna gani tukaanzane kuifanyia kazi ili jengo liishe. Kwa ujumla wetu tuwasiliane. Niwatakie kila leo jema. Asanteni sana Bwana Kitasengwa, na asanteni sana nyinyi wengine wote kufika kuona maendeleo ambayo yanaendelea mahali hapa. Basi tukafanye kitu kingine huko Kanisani tukaendelea na mkesha wetu. Asante, Mungu awabariki.